Jaza kibubu na yale yote mliyotenda kwa kukosa utu, moyoni mmesamea tuna bifu. Pendo la Baba lilinisachi mwana.
Leo ni tarehe 26 mwezi ni wa 8 mwaka 2025. Uhali gani rafiki yangu? Na matumaini mzima wa afya. Nami nikukaribishe sana katika siku njema ya leo msikilizaji, na tuyasikie mengi ya kipekee ambayo ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tunu ambayo ameshia nasi katika msimu huu. Karibu. Na jana kuna mahali tuliishia, nami nikukumbushe kidogo na tusogee mbele zaidi. Jana tuliishia ndugu yetu Tunu akitueleza urafiki kati ya yeye pamoja na mamake na Kevin umezidi kukua sana, hata amemkaribisha katika shughuli ndogo ambayo ameiandaa. Na Tunu anatueleza siku ya Jumapili ndio siku shughuli ilikuwa inafanyika, hata hiyo siku hakwenda ibadani. Ilikuwa ni siku ambayo naye alienda kuungana na huyu mama tangu maandalizi ya awali kabisa, ina maana kupika, kuweka mambo sawa na mpaka ukamilifu wa shughuli. Lakini pia Tunu anatueleza akiwa anataka kuondoka, mama wa Kevin alimtafutia usafiri na Tunu kufika mpaka nyumbani. Karibu sana siku njema leo msikilizaji, tusogee mbele zaidi. Nini ambacho ndugu yetu Tunu anataka kutueleza zaidi? Tumesikia vipengele vingi sana, nami nisikuchoshe kuyarejea yale ambayo nimekwisha kukueleza. Kikubwa unaweza ukapita katika akaunti yetu ya YouTube ya EFM Tanzania na ukapata nafasi ya kufuatilia toka mwanzo tulipoanza mkasa huu. Kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya watu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Unaposikiliza hausikilizi kwa bahati mbaya. Amini kuna kitu kitakutoa hatua moja kikakupeleka hatua nyingine. Na ripoti ya leo tunaungana pamoja kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Mi Veronica Frenki na kuwa pamoja nawe. Anaitwa Tunu. Tunu anatueleza haya. Tunu anasema basi yalikuwa ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na huyu mamake na Kevin.
Akiniambia mama furaha yake ni kuona watoto wake wamefika stage fulani ya kimaisha. Kwa hiyo ni kweli amepambana nao sana akiwa yuko mama peke yake. Amewafundisha maadili mazuri sana, lakini pia amehakikisha wanapata elimu ya kutosha, na sasa ni vijana ambao wana uwezo wa kujitafutia kipato chao wao wenyewe. Ni kweli kabisa, lakini yeye anasema bado haijatosha mama kuridhika, anatamani kuona kila mtoto akiwa na mji wake. Ndio, na Tunu anasema kwa namna ambavyo huyu mama anawatofautisha watoto wake hao wawili, huyu Kevin yeye ni kijana wa mjini. Yes, Kevin ni kijana yani, unajua yani kwa mfano pale kanisani yani ni miongoni mwa vijana smart, yani hivyo wanajua vitu vingi, wamechangamka kwa kutoa hoja, yani hivyo, yani sio mtu nyuma nyuma, yani unaona anajipenda, afu anapendwa sana na watu sana yani. Lakini huyu Jonathan sijamfahamu, lakini mama yake anavyomuelezea tangu akiwa yuko mdogo ni mtu ambaye ana cool tu, hana shida na mtu, mtu wa kutafuta amani, na mama yake akitamani kuona kijana wake katika hali aliyokuwa nayo, ambavyo hapendi shida na mtu, basi katika maisha yake anakutana pia na mtu sahihi katika kujenga mji. Basi nasikiliza hayo, lakini huyo mama alisema haitoshi, haya mambo yanahitaji tukutane tuzungumze. Nami nilimwambia mama sawa, nami nitatafuta muda mama, siku nitakuja na tutaongea. Akaniambia sawa, basi nikuache uendelee na majukumu ya kazi. Ndio Tunu anasema unaweza ukawa na watu wengi sana ambao wanaweza wakawa na kupigia simu, lakini nataka nikwambie wanaweza wakakupigia simu ni marafiki zako, hata ni wale watu ambao wanakwambia Tunu, tunakupenda, nakupenda, nakupenda, nataka nikuoe, lakini bado moyo hautulii mpaka pale nisikie sauti ya Kevin, mpaka pale nipate ujumbe kutoka kwa Kevin. Hiki ni kitu cha ajabu sana, hiki ni kitu cha ajabu sana. Lakini huyu mtu alikuwa yuko kimya, nilishindwa kujizuia kuendelea kukaa kimya. Hii ikanifanya nichukue hatua na kumtafuta. Nikapiga ile simu ya Kevin. Nimepiga simu ikaita mara kwanza, ikaita mara pili. Kumbuka nilitumiwa message kabla ya hapo. Ukimpigia mtu simu mara ya kwanza, mara ya pili hapokei, kuendelea kumpigia huko ni kukosa hekima, yani huko ni huo sio ustaarabu. Huwezi ukawa unapiga mpaka message call 10, unafuliza tu kupiga, ina maana huyo mtu yuko mbali na simu, yani hivyo, yani kwamba huo sio ustaarabu. Kwa hiyo nilivyopiga mbili hajapokea, ilibidi nitulie, kwa sababu nisije nikaendelea kupiga nikaambiwa sentensi kama ile tena, au wewe huwaga huelewage Kiswahili na vitu kama hivyo. Lakini nani ambaye sasa ananipigia simu? Yule Jonathan ambaye hata nilimkatiza, sikutaka kuongea naye, lakini hakusita kunitafuta tena. Akaniambia, vipi kuhusu siku yako? Nikamwambia imekuwa ni njema sana. Yani hivyo ni mtu ambaye anataka kujua naendeleaje, vipi kuhusu hali yako na stori za hapa na pale. Sawa. Na siku nazo zinasogea. Siku ile ilipita, Kevin hakupokea simu zangu. Unajua mtu unaweza akaona mistake yako akawa yuko busy, akatafuta muda hata kujua kwa nini huyu mtu alinipigia simu. Alikuwa anataka kusema nini, lakini huyo sio Kevin. Hakunirudia hata kuuliza, hakurudi. Ikawa ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku ambayo tunaenda kufanya mazoezi kule kwenye praise team yetu, lakini nikawa nimebananika sana, kwa hiyo sikuweza kushiriki kwenye mazoezi. Nikawa nimemuomba pia ruhusa mwalimu. Hakutaka hata kujua kwa nini sijaenda. Japo kuna wengine waliniuliza vipi vipi Tunu vipi, nikaeleza kwamba nilikuwa nimebanwa nika sana kazini. Yeye hakunipigia, hakusema nami chochote. Jamani, angalia, huyu ni mtu ambaye nampenda, huyu ni mtu ambaye na fight siku moja moyo wake ufunguke kwangu. Yani sielewi, lakini kuto yeye kunipigia au kuto kupokea simu zangu au kuto kutuma message haifanyi moyo wangu ukanyamaza kumpenda. Still bado naendelea kumpenda. Siku ya Jumatano niliona hapana, mimi nikaamua nimpigie, ndipo akapokea simu yangu.
Nikamsalimia, Bwana Yesu asifiwe, akasema amina. Mambo vipi? Nikamwambia poa. Akanyamaza. Nikamwambia nimekutafuta toka siku ile, na kupigia simu naona hushiki, na kutumia message naona hujibu. Akaniambia kwa hiyo wewe unaona hujanikosea? Yaani mtu unanikosea alafu unataka tu yani rahisi tu mimi nipokee simu zako nijibu message zako. Nikamwambia nimekukosea kitu gani nimekukosea? Akasema si unaona, yani nadili na mtu ambaye hajui kama amenikosea nini. We mara ya mwisho tulizungumza nini? Yaani wewe kwa hiyo hukumbuki kama umenikosea. Okay, kuna umuhimu gani wa kuzungumza na wewe kwenye hii simu? Yaani nikiwa nataka nianze kumueleza alinikatia simu. Jamani. Basi ikabidi niandike message ndefu kama waraka. Nikamueleza mazingira jinsi yalivyokuwa, nikamwambia pole, very very sorry. Hakujibu hiyo message. Sasa mimi ninaumia kwa mtu ambaye hata hatujaanza naye, yani hajanieleza chochote. Yani ni hisia tu sasa hivi ndo zinanitesa sana. Lakini tafanya nini sasa? Wanaonipenda mimi siwapendi. Wanaotamani kuniona mimi sitamani kuwaona. Wanaotamani kuzungumza na mimi kwenye simu mimi sitaki hata kusikia sauti zao. Message wakinitumia naweza nikajibu mtu hata message kesho. Lakini message ya Kevin itakapoingia itajibiwa sekunde hiyo hiyo. Lakini tafanya nini sasa? Nitafanya kitu gani? Na zaidi kuendelea kuvumilia tu na kusema nitapata muda, naamini siku tutapata muda na Kevin na kila kitu kitakuwa sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Ndio. Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Tunu. Ni furaha yangu msikilizaji uendelee kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu sana. Sio vibaya pia ukashare na mtu mwingine. Ni rafiki yako, ni ndugu yako, sijui yuko mkoa gani, sijui yuko nchi gani. Mtumie linki naye afuatilie mkasa huu mzuri na wa kipekee sana. Ndio. Basi muda huu huwa tunakwenda mapumziko kidogo kidogo sana, na tutarejea hapa, tutaendelea mbele zaidi hiki ambacho ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Tunu anachotueleza katika safari yake ya maisha. Atafanikiwa kuwini siku moja moyo wa Kevin kwa kupitia mama yake. Anachokitaka ndicho hicho. Anaamini akimpata moyo wake utatulia. Je, mtu ambaye hana hisia na wewe, labda aje kukufikiria au kusema nawe kwa chochote, kwa kumpenda, kwa kumjali, kunaweza kukaamsha hisia kwake yeye na akakupa feedback nzuri. Karibu sana msikilizaji, basi tupumzike kidogo. Tunarejea.
EFM 103.3 Mbeya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. EFM 103.3 Mbeya. EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu.
Mpendwa Tanganyika Packers, na kuandikia barua hii nikiwa na fahari kubwa. Tarehe 28 Agosti haitakuwa siku ya kawaida kwako. Ni Alhamisi ya tofauti, kwa sababu ni siku ambayo viwanja vyako vitapokea maelfu ya Watanzania waliojaa matumaini, furaha na shauku ya kushuhudia kishindo cha kijani. Najua viwanja vyako vimewahi kubeba matukio mengi, lakini hili si tukio tu, ni sura mpya ya kumbukumbu, ni kishindo cha kijani. Hongera kwa kuaminiwa na maandalizi mema. Wasaalam, mimi ni wako mpendwa, Chama cha Mapinduzi, CCM. Tarehe 28 Agosti, Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Kishindo cha kijani.
3.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, anaitwa Tunu. Tuko naye katika msimu huu msikilizaji, akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Tunu anasema najisikia vibaya, najisikia vibaya sana kuona hata ule ujumbe mrefu kweli wa waraka nilioandika haukujibiwa. Na maswali mengi sana. It's okay, haina shida. Siku ya Jumamosi ilifika na tulikutana mi pamoja na Kevin katika timu yetu ya Praise Team. Tumekutana na nikamsalimia, akaonyesha kama ananijibu, yani hana mood. Okay, sawa. Tukafanya mazoezi ya kwaya. Tumetoka pale, ina maana waga tunapanda lifti ya Kevin. Kwa hiyo tukawa tumepanda na wenzangu, na kati tunapanda, huyu dada ambaye tuko naye hapa Praise Team alikuwa akiniambia, vipi Tunu? Vipi Tunu? Yani Tunu usiwe hivyo bwana, mpe hata mtu nafasi, mtoke hata lunch, mtoke dina. Unapopata nafasi ya kukutana na mtu mara kadhaa, sio nyingi, unaweza ukazidi kumfahamu. Lakini wewe ni kila kitu utake, kila kitu utake, kila kitu utake. Tunu, huyu ni mwanaume anayekupenda sana. Unaona, mpe nafasi. Nafasi sio kwamba hakuoe, nafasi ya kumchunguza. Nikamwambia niache. Niache, kwa sababu yani sasa hivi mimi huko moyoni mwangu yani sitaki kusikia habari za mtu yoyote kuniambia ananipenda, yani sitaki. Basi tuliingia kwenye gari na moja kwa moja tukawa tunaenda safari. Tunaenda safari, tuko na huyu dada. Sasa navyohisi huyu dada alikuwa anazungumza na yule kaka ambaye ananisumbuaga huyu kaka. Ehe. Tukiwa tupo hapa akaniambia, ehe, Tunu, tushuke bana, tushuke twende tukamuone. Mimi nikamwambia niko na ratiba, yani sasa hivi nishuke? Hapana, lazima niende nyumbani. Huyu Kevin akasema, mnashuka mnaenda wapi kwani? Huyu dada tuko naye Praise Team hapa akasema, mambo ya wanawake bana, nawe mambo yetu haya. Akasema, shukeni. Shukeni kama mna mambo yenu. Sasa kwa nini mlipanda wakati mnajua mna ratiba zenu? Basi akaniuliza, wewe Tunu una ratiba zako, si ndio? Kwa hiyo utarudi nyumbani baadaye. Nikamwambia hapana. Hapana. Huyu dada akasema, Tunu bwana, acha mambo yako bwana, njoo tushuke bwana. Nikamwambia hapana, mimi lazima niwahi kurudi nyumbani. Nina kazi zangu nyumbani lazima niwahi kuzifanya. Akasema usifanye hivyo bwana. Unajua mimi nilijua ni utani, kumbe anachongoja mahali. Tunaenda tu mara moja. Sasa Kevin akasema, mbona mnaenda kumuona mtu wenzangu? Nani tena? Huyu msichana akacheka akasema, mambo ya wanawake. Mambo ya wanawake. Sasa huyu dada akamwambia Kevin, akamtaja jina ya yule kaka. Akasema hivi, unajua tujapata muda tukazungumza. Kuna mtu anaweza akafa huko. Kuna mtu siku atazimia jamani. Kuna mtu siku ataamua ende moja kwa moja kwa pasta akafunguke. Kevin akasema ni nini kwani? Akamwambia mshikaji anampenda Tunu wewe, anataka kuoa. Yani ananiambia, yani Tunu akisema tu ndio, hapo hapo taratibu zianze. Yani anavyosema, yani Tunu ni wife material kabisa. Huyo Kevin akasema, wacha. Kwa hiyo ndo mna kidate kumbe. Sasa kama mlikuwa na kidate, yani wewe kwa nini mmepanda sasa? Huo ni usumbufu. Haya, niambie ni washushe wapi? Huyu dada akamwambia, yani Kevin una kisilani sana. Si tunapiga hapa tu story. Lakini akasema, mimi unajua mimi sipendi haya mambo, mimi sipendi. Kama mlikuwa mnajua mna ratiba zenu, kwa nini mnisumbue? Lakini mimi nikasema hapana, tutapanga siku nyingine, siku nyingine tutapanga.
Basi tumeenda, dada akasikitika akasema poa basi ngoja mimi nitamcheki. Unajua mwanaume akiwa anataka lake yuko tayari kusubiri, yuko tayari kuona amechomeshwa mahindi, ukimwambia hata kesho sawa, atakungoja tu, anaamini yeye siku moja moyo wako utafunguka. Nikatabasamu tu. Walishuka. Kwa hiyo mimi sasa huwa ananipeleka pale napo na huku nyumbani, na maana ananifikisha mahali ambako mimi nakaribia nyumbani. Tupo kwenye gari, huyo Kevin haongei chochote. Nikamwambia nilikutumia ile message, sijui ulipata nafasi ya kuisoma. Siwezi kusoma mimi message ndefu vile. Yaani unaweza ukawa unaandika message lakini neno ni moja tu. Neno ni moja tu. Nikamwambia basi hilo neno nilikuwa naomba unisamehe. Yaani siku zile ilikuwa ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Akasema ulikuwa umedhamiria, kwa sababu uwezo wa kukataa, uwezo wa kubaki ulikuwa nao, lakini uliamua tu yani kunichukulia, yani kwani Kevin nini? Nikamwambia hapana, sio hivyo. Akanyamaza. Tumeenda, yani mimi ndo mpaka nimuulize swali. Nikamuuliza lakini uko sawa? Akasema ya, niko sawa. Vipi kwani unaniona siko sawa? Nikamwambia hapana, nimekuuliza. Nikuulize wewe hapo. Je, wewe uko sawa? Sasa kama mtu ulikuwa una kideti na mtu, mbona mwenzangu tena unamwacha mtu mahali anakungoja? Unaona hiyo ni fair? Nikamwambia hapana, hatukuwa tumepanga kuonana. Sijajua yeye mwenyewe nikimtaja yule dada, yani sijajua miadi yao, lakini mimi sikupanga kuonana naye. Akasema simpo kwenye process ile anazungumza kwamba anakupenda au? Nikamwambia si ni mambo tu hayo ya kawaida tu, mtu kusema hisia zake kwa okay. Okay. Sawa. Hazungumzi, kimya. Tena akanishusha mbali kabisa na pale waga ananishusha. Nikaona tu mtu kasimamisha gari. Nikamwambia vipi, mbona leo unanishusha hapa na safari zangu? Yaani kwani hapa wewe unaona ni kazi kwenda nyumbani? Mbona unanifanya kama yani hili ni jukumu langu la kukushusha eti? Nikamwambia hapana. Yani kama nimeniajiri eti. Nikamwambia hapana Kevin, jamani, mbona unakuwa na hasira hivyo? Ndio nakwambia, yani unavyozungumza kama ni haki yako. Nafanya tu kwa upendo kwa sababu tunaimba praise team pamoja, lakini sio kwamba ni kitu cha lazima. Nikamwambia naomba unisamee. Yaani wewe kila kitu tu nisamee, kila kitu nisamee. Nikashuka. Embu niambie, mtu anagubu kiasi hiki jamani? Yaani Mungu, nikasema Mungu niepushie hiki kikombe. Ni mwanaume anagubu kiasi hiki hivi, niambie. Yaani yeye unamkosea na kununia. Ina maana huyu kaka, yani ina maana toka siku ile amenuna. Amenuna siku ile. Amenuna jamani, ilikuwa Jumapili. Kanuna Jumatatu, kanuna Jumanne, kanuna Jumatano, kanuna Alhamisi, kanuna Ijumaa. Tumekutana Jumamosi, mtu bado kanuna. Huyu mtu siku unamkosea jambo kubwa, huyu si atakununia nakwambia mwaka mzima au miaka mitatu. Yani niliondoka na narudi nyumbani, unajua namshangaa. Yani unajua namshangaa. Lakini nitafanyaje? Ndio wanasema moyo ni wa ajabu sana. Moyo unaweza ukampenda kichaa. Mimi nakwambia. Yaani najiuliza hivi ya mambo yote anayonifanyia, mbona hichi bado naendelea kumpenda? Yaani kwa nini wakati haya ni makwazo makubwa sana? Majibu anayokujibu yani majibu ya crush, yani kwamba yani you are nothing. Unaona, kwa mfano mtu anakuambia mbona kama unafanya hili kama kwani ni wajibu wangu, yani kwamba ni kitu vipi yani? Yani kama ni kitu lazima yani nikupeleke, sinafanya tu wema wangu jamani. Basi ndo nikafika hivyo nyumbani. Nimefika nyumbani basi nikawa na maandalizi mengine kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya ibada ya Jumapili. Nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? Hivyo tu yani. Nakumbuka majira ya usiku kama saa 6 hivi, Kevin alinitumia message. Akaniambia uwe na usiku mwema. Nikashangaa. Nikashangaa kwa sababu aliondoka kwa hasira sana, labda akaenda kujifikiria. Nikamjibu. Tunu anasema nikamjibu usiku mwema pia na wewe, Mungu akulinde. Hivyo hakujibu. Basi siku ya Jumapili kaingia na maandalizi ya kwenda ibada.
Pilika pilika wakati tunawahi, nawahi sana kwenda ibada Jumapili kwa sababu ya ratiba ambazo tuko nazo pale kwenye timu yetu. Tunu anasema nimefika pale, ibada inaanza, nakuja kuangalia hivi washirika, namuona kaka yake na Kevin, yule Jonathan. Ina maana Kevin kaja na kaka yake kanisani. Muda ulifika, watu wakawa wanajitambulisha. Yule kaka alisimama na akajitambulisha. Kwenye taratibu za hizi chache ambazo nilikuwa mimi nipo, mtu anapewa mic na anapata nafasi ya kutambulika. Kwa hiyo akajitambulisha, naitwa Jonathan, mimi ni kakake na Kevin. Mmempendeza Mungu leo kuwa pamoja nanyi. Mimi naishi sehemu fulani, akazungumza anakoishi, lakini familia yangu hapa pamekuwa ni mahali ambako wanaabudu. Nawashukuru sana pia kwa upendo wenu katika kipindi ambacho mamangu amekuwa mgonjwa kama kanisa. Na kushukuru mchungaji hivyo, yani anaongea vizuri sana, kaka mpole sana, na ukimuona tu yani hivi ni mtu ambaye unamuona kabisa smart, hana shida yani. Basi watu wakapiga makofi pale, makofi mengi, makofi mengi. Tumemaliza ibada. Tumemaliza ibada, tupo kwenye kupeana mikono nini hivi, na sisi waga tunabaki hapa. Kwa hiyo huyu kaka naye akabaki kwa sababu wametumia usafiri, yani wametumia gari moja. Kwa hiyo akaja akanisalimia, akaniambia, Tunu, nimefurahi kukuona na nikupongeze sana kwa huduma. Nikamwambia asante, namshukuru Mungu, asante sana. Akaniambia nimefurahi kukuona, namaanisha anachokisema. Nikamwambia ukweli? Akaniambia kabisa. Nikamwambia asante sana. Akasema baada ya ibada una ratiba gani? Nikamwambia baada ya ibada tunakuaga hapa na vikao vile vitatu. Baada ya hapo tunarudi majumbani. Akasema okay, tunaweza tuka join pamoja, tukapata chakula pamoja kama itakupendeza. Nikaambia hapana, hapana, yani next time, next time. Akasema oh, nimekuelewa kweli, nilipaswa nikujulishe mapema, inawezekana tayari ushaweka ratiba zako, nisamehe, next time nitakujulisha mapema. Nikamwambia sawa sawa. Basi sisi tukafanya kikao chetu tukamaliza. Kevin akasema jamani, sisi tunaenda sehemu, tunaenda kula nyama, so naweza mkajoin ambao watakuwa wako free. Sasa nisikilize mimi nikwambie, yule ndugu yake na Kevin, si nimemwambia mimi hapana, nimemwambia hapana. Haya, sasa hapa Kevin yeye anasema kwamba mnaweza mkajoin tena, anatukaribisha wote. Ina maana mimi sasa nitaonekana ni mtu Mswahili. Jamani, si nilisema hapana? Vipi tena naonekana tena kati nilisema hapana? Ina maana ratiba sasa hivi zimekaa sawa. Utaonekana wewe utaonekana huna maamuzi sahihi. Kwa mimi nikawa nimeona sitaenda. Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu, nikamwambia nyinyi nendeni, mimi nina majukumu tu mengine. Kevin naona alisikia, akaniambia Tunu, unasema huendi, why? Nikamwambia tuna majukumu ya hapa na pale. Akasema no, tunaenda wote. Nikamwambia hapana, mimi na majukumu Kevin. Akasema yani mimi nimeshamaliza, naomba tuondokeni jamani, ambao tunaenda naomba tuende, najua Tunu tunaenda, yani kwako wewe hakuna excuse, yani najua tunaenda. Tazama mtu ambaye amesha kunoti vitu, yani kitu ambacho mimi nazidi kumuona Kevin kama alinoti kitu, yeye kama kijana, I don't know kwa namna ipi au kwa namna ninavyomheshimu, ninavyomtii sana, ninavyoenda kwa mama yake, nahisi kama kuna vitu amenoti labda mimi ninampenda. Kwa hiyo ndio maana ananitreat hivi yani. Yani yeye anaweza akambembeleza mwingine kwa sababu hapa kana anamwambia twende bana twende, lakini mimi ananiambia yani mimi kwangu yani nitaenda. Na ni kweli ukiniuliza ndani ya moyo ninataka kwenda, lakini yule kaka nimeshamjibu kwamba no, sitaweza kwenda.
Mimi nikajisemea siendi, nikajisemea siendi. Kweli nikawa nimechukua pochi yangu nataka niondoke. Kevin akaniambia, unataka kunikwaza tena? Unataka tena nikwazike? Kumbe bado hujanijua nikikwazika, eh? Mimi nikizungumza nataka mtu anisikilize. Mimi sio dadake, mimi sio mpenzi wake, mimi sio ndugu yake. Tunaimba hapa wote praise team. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ameshajua udhaifu wangu. Kuna vitu ameshaviona, ndio maana anaweza akaniambia hivyo. Na ni kweli akizungumza hivyo mimi naona sitaki kuharibu, yani sitaki ni mkwaze Kevin. Wewe ni mkwazi. Nikamwambia sawa, tunaenda. Ina maana hapo nimeshakubali. Basi tukaenda. Unajua ukaka kaniambia, wow, Tunu, nimefurahi sana. Umesettle mambo yako, ratiba zako zimekaa sawa. Nikaambia ya, kuna simu nilipiga, so nimeweka mambo sawa. Nimeona wenzangu kama hawatafurahia. Akasema ya, ni jambo zuri, ni jambo zuri. Sasa hapa tulikuwa tupo tumeongezeka, wote hatutoshi kwenye gari moja. Basi wengine tukasema tutapanda usafiri mwingine, yani ambao tutalipia. Kevin akasema, Tunu utabaki humu, weka hapa, weka humu. Na nilia au wengine wakaenda kupanda kule na mwingine wakapanda huko, nikabaki humu. Huyu Jonathan akawa ananiongelesha, akawa ananiambia mnaimba vizuri sana, yani nimependa sana, mnafanya kitu kizuri sana katika ufalme wa Mungu. I wish nami ningekuwa na hata napataga muda na mimi jamani nipate kitu cha kufanya kanisani, lakini nimekuwa niko busy sana. Lakini nimefurahia kuona mkifanya huduma kwa ukubwa kiasi hiki. Basi Kevin akawa anasema, si unaona brother, nilikwambia kumtumikia Mungu kuna faida. Yani toka nimejoin pia na hii team, ni vile naimba, natenga muda, yani kwa namna yoyote nimeona vitu vyangu vingi vinabadilika, lakini amani ya moyo pia imekuwa kwa ukubwa sana. Alafu nimekutana na watu sahihi, watu ambao wananipenda, wananijali, watu ambao wakizungumza upendo wanajali. Unaona vile mama ameumwa, yani unakuta watu wanakuhangaikia, yani kwa maombi, wanafunga kwa ajili yako, kitu ambacho ukiwa unaishi bila kumjua Mungu, hivyo vitu unakutana navyo wapi? Nani anaweza akafunga kwa ajili yako? Nani ambaye anaweza akahangaika na wewe? Lakini nimejifunza upendo sana. Haya, tulikuwa tunazungumza tukiwa tupo kwenye gari, mimi, Jonathan, Kevin na wenzetu ambao tulikuwa tumetoshea kwenye gari. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Msikilizaji, nikupeleke mapumziko dakika chache, muda unakimbia kweli jamani. Nami nitarejea hivi punde msikilizaji, na tutasogea mbele zaidi.
EFM, nembo ya taifa. Tarehe 28 Agasti kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam, ni kishindo cha kijani. Ndiyo, chama kubwa, kishindo kikubwa, wananchi wote tunakwenda Kawe. Mnakaribishwa kushuhudia kishindo cha kijani. Hii siyo siku ya kawaida, ni siku ya kuvaa kijani kwa ufahari na kukusanyika Tanganyika Packers kusherehekea jambo kubwa pamoja na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Karibu tushuhudie kishindo cha sera, mikakati, burudani na kauli zenye msisimko na kufungua ukurasa mpya pamoja. Tarehe 28 Agasti, Tanganyika Packers tunafuta rangi zote na kulipaka taifa rangi ya kijani kwenye kishindo cha kijani. Kazi na utu, tunasonga mbele.
Je, uko tayari kuanza safari yako ya mafanikio? Jiunge na chuo cha afya Tandabui, the home of champion. Tunatoa kozi bora zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika fani zifuatazo: clinical medicine, pharmaceutical science, medical laboratory, community development, social work, nursing na health records and information technology.
Tunajivunia kuwa na walimu mahiri, mazingira rafiki ya kujifunzia, pamoja na vifaa na maabara za kisasa zitakazokuandaa kuwa bingwa wa kesho. Kozi zetu zimepewa kipaumbele cha mkopo wa serikali hadi 100%. Dirisha la udahili lipo wazi hivi sasa. Tuma maombi yako kupitia www.ths.org. Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0677 020205 au 0677020206. Tembelea mitandao yetu ya kijamii at Tandabui Institute. Tandabui Institute of Health Science and Technology, the home of champions.
Si unaniona navimba, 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 fanya kweli, usibaki nyuma.
Kuwa na choo haitoshi, hakikisha kuna sehemu ya kunawia mikono pia. Baada ya kutoka chooni, usisahau kunawa mikono. Sabuni na maji safi huua vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Ni rahisi, haraka na muhimu kwa afya yako na ya wengine. Mtu ni afya, usibaki nyuma.
Choo bora chenye maji na sabuni, mazingira safi bila taka, hedhi salama kwa mama na wadada, tizi kila siku hatukosi na kupikia twatumia nishati safi, tunakula nyama na kutumia maji salama. Fanya kweli.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
EFM.
Uniambie kitu.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 hii, matumizi ya mziki wa Singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni mziki ambao umeweza kutembea sio tu Tanzania bali mpaka nje ya nchi, na wasanii wetu wa Singeli wametumika katika matukio mbalimbali ambayo yameweza kuwapelekea kuwapatia vipato, na sasa hata wizara nyingine na taasisi nyingine zimeanza kutumia mziki huo na wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au wizara zao zinatekeleza. Na hapa niseme kwamba COSOTA imeshirikiana kwa karibu sana na wadau wa Singeli wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha redio cha EFM na kituo cha TV cha EFM.
Mimi na Singeli huniambii kitu.
EFM
103.3 Mbeya. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Tuko sehemu ya mwisho msikilizaji, katika siku hii ya leo ya Jumanne, katika ripoti ya leo ya EFM. Ndio ndugu yetu anaitwa Tunu akiendelea kutujuza haya katika safari yake ya maisha. Tunu anasema ilikuwa ni safari na wao ndo walikuwa wanajua wapi tunaenda, na tulifika hiyo safari. Ndio tulifika hapo mahali na tulipata nafasi ya kuketi wote pamoja, na tuliagiza chakula, tukaagiza vinywaji na stori za hapa na pale zikawa zinaendelea kupigwa. Mimi nilikuwa nimekaa karibu na huyu kaka anaitwa Jonathan, na Kevin alikuwa amekaa upande tu mwingine. Basi huyu Jonathan alikuwa anapenda sana kunisemesha, yani kusema nami, yani ehe, Tunu utakunywa nini? Yani mhudumu kaja anauliza vinywaji na ananiuliza, Tunu utatumia kinywaji gani? Basi na mimi namwambia nitatumia hiki. Ehe, hata kwenye chakula pia aliniuliza, vipi Tunu utapenda kula chakula gani? Angalia hii menu. Naona mimi nimeagiza napenda niagize hiki. Unaona, yani anashare na mimi katika hizo vitu vinavyoendelea hapa. Lakini Kevin yeye alikuwa yuko busy sana. Yani yuko busy, amesimama anaongea na simu na nini na nini. Lakini narejea tena, mapenzi ni kama upofu. Yani huyu Kevin atulii, yuko na simu kama ana communicate na mtu hivi yani. Lakini mambo yaliendelea hapa, chakula kikaagizwa, lakini kumbe Kevin kuna mtu alikuwa anazungumza naye. Kwa hiyo ikafika muda akiwa anapokea simu anasema, umefika? Umefika? Oh, sawa. Dakika moja tunatoka hapo nje. Basi tuko hapa tumetulia, tunaendelea kupiga story. Jamani, chakula kizuri kabisa hapa, vinywaji vipo vya kutosha kabisa. Hata ikupita muda mrefu Kevin akawa amekuja.
Kevin akawa amekuja na huyo dada, my dear friend, dada ni mrembo. Kwanza nguo aliyovaa imemshika mwili wake, yani imemshika ikamshikilia. Amependeza kuanzia kichwani, yani yuko, yani mrembo huyo msichana. Na huyu unavyoonekana sio kwenye makanisa, yani huyu sio rafiki wa makanisa kanisa, yani ninavyomuona kwa namna ile nguo alivyoivaa. Sababu mimi ninachojua, mtu ukiwa umeamua kumfuata Mungu unaweza ukawa na mapungufu mengine, lakini kwenye mambo ya kujistil unaweza ukawa unafanya vizuri, kwa sababu si watu wanaweza kushangaa kuvaa nguo ya kubana kama yule dada aliyovaa. Yani unabananika, yani unabana, ina maana shape yote unaibana yani. Kama una hofu ya Mungu unaweza ukasema hii inabana sana, hii too much, ukajishtukia wewe mwenyewe kabla hujatoka. Basi akafika akamwekea kiti pale huyu dada akaketi. Lakini dada yule ambaye tupo naye kwenye praise team naye alikuwepo. Akamsalimia, akamwambia za siku nyingi, akamwambia nzuri, mambo poa. Ina maana kama ni watu wanafahamiana. Okay. Basi tumekaa hapa, Kevin kumbe alikuwa amesha oda chakula kwa ajili yake, kwa chakula pale kikaja, ina maana labda ashamuuliza unatumia nini, kikaja. Kwa mimi yani sasa hivi mimi tu nimeconcentrate, yani naangalia, yani namwangalia Kevin na yule dada anapopiga naye story, wanacheka, anacheka, anachukua simu ya Kevin, anaanza kama kuperuzi peruzi kwenye simu ya Kevin. Why huyu mtu mpaka apate mamlaka ya kuchukua simu jamani ya mtu aanze kuwa na uhuru nayo? Wanacheka, sijui wanaonyeshana nini, and mimi niko pale. Sawa, sitaki kuhukumu, sitaki kujaji kwa sababu sijawahi kufunguka kwa huyu Kevin kumweleza hisia zangu, lakini nakueleza mpaka sasa hivi ina maana anajua. Anajua kwa kijana yeyote ana akili timamu, msichana afanye haya ambayo mimi ninayafanya kwake na familia yake, ni dhahiri kabisa atanoti kitu kwamba huyu msichana kuna yani anavifanya hivi, nyuma ya kuvifanya hivi ana moyo wa kunipenda, si ndio? Si ndio mtu utasense hivyo? Ina maana kwani unadhani huyu Kevin yeye hajui? Hebu mimi sasa najisikiaje hapa? Ina maana sikuwa najisikia vizuri. Nimekuwa mjinga, unajua. Nimekuwa mjinga. Mimi nimekuwa si pay attention kwa mtu yeyote. Ninafanya kazi, sio kwamba sikutani na watu ambao wananiambia Tunu nakupenda, ninakutana nao. Angalia kanisani ndio nakutolea mfano, kuna baadhi wananiambia wananipenda, wanataka kuja nyumbani kujitambulisha, lakini nina mahali mimi nampenda mtu, ninajisikia comfortable zaidi nikiwa naye. Na mimi naamini safari ya mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, vitu kama hivi vinatakiwa viwepo, yani umfurahie mtu, umpende, sio tu kwa sababu unaona umri umefika nataka kuolewa, nikaolewa jamani na mtu hata nikikaa naye sifurahi naye. Angalia kiwango ambacho unampenda Kevin, pamoja kwamba anagubu ana nini, lakini hivyo vyote mimi wala sijali. Ninamsikiliza, ninamtii sana na ninamheshimu sana, lakini hajaona hilo. Niliona kama yani kama nimechange ghafla, yani na ilikuwa haiepukiki mimi kuchange ghafla. Yani nikajikuta tu mood imekata, nikajikuta tu furaha imekata yani pale. Na Jonathan akaniambia uko sawa? Yani na yeye ndo alininoti mimi kwamba siko sawa, lakini Kevin yeye yuko hapo, ambaye mtu nimefahamiana naye kabla hata ndugu yake, yeye aliona kama mimi niko sawa. Nikamwambia niko sawa. Akasema hauko sawa, nini kinakusumbua? Hujapenda chakula? Nikamwambia hapana, chakula ni kizuri. Akasema nini shida, unajisikia vibaya? Nikamwambia hapana, kila kitu kiko sawa. Akasema nimeona kama ghafla umechange. Nikamwambia hapana, niko sawa. Sikuwa na majibu mengine, niko sawa. Na mimi nikachukua simu yangu, nikawa tu niko busy na simu yangu, niko busy na simu yangu. Nikaamua nimpigie mtu nyumbani. Nikainuka pale, nikainuka na mimi nikaenda kuongea na simu. Sasa kuenda kuongea na simu ina maana ni kutuliza ile hali ninayojisikia. Nikaenda nikatoka, nikaenda nikakaa sehemu, yani eneo lile, lakini nikaenda nikakaa sehemu peke yangu. Nikafika nikakaa, nikasema jamani, kwa nini naumia hivi? Yani kwa nini niumie kwa ajili ya mtu ambaye yani hanifikiria, hajawahi kuniwaza, hajawahi yani huu ni ujinga kiwango gani? Huyu si ni ujinga huu.
Hivi mimi moyo wangu umekuwa kweli wa kunisumbua kiasi hiki? Yaani niko hapo nimekaa mwenyewe. Alikuja huyu kakake na Kevin, huyu Jonathan, akasema unajua naona huji umeenda kuongea na simu. Nikasema muda ulienda toilet. Vipi tu uko sawa? Nikamwambia nikwambie ukweli siko sawa. Akaniambia nini, unajisikiaje? Nikupeleke hospitali? Nikamwambia hapana, nisaidie tu kunipeleka nyumbani. Akasema niambie, niambie nini kinauma, usirudi nyumbani na wakati ujisikie vizuri, tunaweza tukapita hospitali. Daktari akakuangalia. Nikamwambia hapana, nipeleke tu nyumbani. Akasema sawa sawa. Nikamwambia naomba ukanichukulie vitu vyangu. Akasema okay. Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Nikamwambia usimwambie mtu yeyote kama naondoka. Akasema ni sawa, nitafanya hivyo. Kweli huyu kaka wa Kevin akaenda akanichukulia vitu, akaja nikamwambia hujamwambia mtu yeyote? Akasema sijataka kuharibia mood, twende nikupeleke, nitamtumia message Kevin kwamba nimetoka mara moja na gari. Nikamwambia sawa. Tunu anasema huyu kaka tukapanda naye kwenye gari na moja kwa moja kuanza kunipeleka nyumbani. Lakini akaendelea kunisisitiza nikupeleke hospitali. Nikamwambia hapana. Akasema kuna ujumbe wote umepokea umekushtua kutoka nyumbani? Nikamwambia ndio. Ndio. Akasema kuna tatizo lolote nyumbani? Nikamwambia sio kubwa, sio kubwa, wala usijali, wala usijali, wala usijali. Lakini siwezi kusema kile ambacho kinautaabisha moyo wangu. Sikuweza kuvumilia kumuona mtu nayempenda mbele yangu wakiwa wanajibebisha na mtu jamani. Amefika, nimefika nyumbani pale, nikashuka, nikamwambia asante. Akaniambia una hakika uko sawa? Nikamwambia ndio niko sawa. Akaniambia sawa, nitakupigia simu. Nikamwambia asante. Kwa hiyo mimi nikaenda nyumbani, sikuaga mtu yeyote, nikawaacha waendelee na ratiba zao. Sasa muda umesogea. Huyu Jonathan alinitumia message. Akaniambia niambie unaendeleaje sasa hivi na vipi nyumbani? Hali ipoje? Nikamwambia kila kitu kiko sawa. Nimekuja nyumbani hapa nimejimwagia maji najisikia vizuri tu na kila kitu kiko sawa. Akasema naweza nikapata time baadaye pia nikakupigia unielezee, naweza nikakushauri mawili matatu. Nikamwambia hata hakuna kubwa zaidi, yani tu kuwa na amani. Akasema basi naomba nikupigie nikusalimie. Nikamwambia sawa. Basi nakwambia usiku umeenda, usiku umeenda. Kumbuka tumetoka ibada ndo tumeenda huko, mimi nimetoka, ina maana niliwaacha, nimerudi zangu. Usiku umeingia, usiku umeenda. Kevin akanipigia simu akaniambia hivi tu wewe mbona una mambo ya Kiswahili sana? Nikamwambia kwa nini? Yaani una mambo ya Kiswahili sijapata kuona. Yaani ni nini sasa unafanya? Kama ulikuwa hutaki kuja si ungesema. Eti unakuja umekaa mara ghafla unaondoka bila kuaga. Ni mambo gani hayo? Hayo ni mambo ya ajabu sana. Okay. Umemsumbua mpaka kakaangu. Nikamwambiaje nisamee kwa kumsumbua kakaako. Lakini sikuwa sawa. Hukuwa sawa, ulikuwa na shida gani na kwa nini usiniambie? Nikamwambia sasa kwambiaje na wakati nilikuona uko busy na sikutaka kuharibu mood yako. Ah, okay. Sawa. Haina shida, ila sijapenda. Yaani sijapenda, afu huo ni Uswahili. Nikwambie jirekebishe, hiyo tabia sio nzuri. Hutaki kuenda sehemu sema sitaki. Unaelewa? Lakini sio unaenda alafu unakaa unaondoka bila kuaga. Kwa sababu unajiuliza nini kimetokea? Nini kimetokea? Kila mmoja anauliza nini kimetokea. Acha mambo ya Kiswahili bwana. Akakata simu. Basi utafanyaje? Nikatulia. Nikajifunza ndani ya moyo wangu kumbe mapenzi ni utumwa. Kumpenda mtu ni kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu. Inapotokea ukampenda mtu, zile feelings za kumpenda mtu ni kitu kizuri, lakini zile feelings zinaweza zikageuka zikawa maumivu. Nilikuwa tunasikia raha kumpenda mtu, yani kama hivi mimi ninavyompenda Kevin, nikimuona nafurahi, akiniongelesha, akisema nami maneno mazuri yanadumu kwenye kumbukumbu zangu sana. Natamani lini ifike nionane naye tena. Lakini sasa imekuwa Ni madharau, unajua, yani mtu anakutreat vile ambavyo anaona ni sawa. Lakini mimi ni msichana na nimesoma, nafanya kazi na akili zangu timamu. Sikupendezwa sana na hiki ambacho amenifanyia. Lakini narejea tena kwa sababu sijawahi kumueleza hisia zangu. Sijawahi kumwambia hisia zangu, pengine ndio maana. Je, ninapaswa kumueleza hisia zangu? Je, nitakapomueleza atanichukuliaje? Kama sijamueleza tu ana picha ndani yake tu kwamba mimi nampenda au namuelewa, ananitreat hivi. Vipi siku nikamfungukia nikamwambia nakupenda Kevin, toka siku fulani, wewe ni mwanaume ambaye nakuona unanifaa kwenye maisha yangu. Je, atanifanyia yapi nitakapomtamkia maneno haya? Si ndo atanidharau zaidi? Si ndo ataniona yani mimi ni mjinga kabisa, ataniburuza? Bado nikawa navutana na maamuzi kama hayo ya kuamua kumwambia ili nifunge huo ukurasa. Mwambie mtu atasema ndio sawa, akisema hapana niendelee na ratiba zangu, kuliko unavyoendelea kubaki hapa nikiamini kwamba kuna kesho huyu moyo wa huyu mwanaume utafunguka. Tunu anasema ikabidi ni mtafute rafiki, akaniambia uliondoka, nini kilitokea? Nikamwambia mambo tu ya nyumbani, nilipigwa tu simu ya kunishtua, mudi ikakata. Mambo gani tena? Nikamwambia isha, ni mambo tu ya kifamilia. Nikamwambia ehe, vipi? Nikamuuliza unamfahamu yule mdada yuko Si unajua tena Kevin na peace peace kali, wasichana warembo warembo. Kasichana kanampenda kale Kevin. Nikamwambia huyu ni yupi? Ni yule ambaye mliendaka kwenye party huko. Huyu tena yupi tena? Huyu sio huyu mwingine. Huyu mimi nishakutana naye kama mara moja hivi nakumbuka. Kanampenda sana. Nikamuuliza nikapenzi kake yuko. Sasa mwanamke anajileta kama hivyo, unadhani mwanaume kama Kevin anaweza akamwacha kwamba kwa sababu kaokoka? Sana kula tu. Nikaambia mdomo sisi waga hatutoi siri za kambi. Nimekwambia tu kwa sababu nowadays tunaongozana sana. Yuko amekaa pale lakini sio permanent, ana bye bye time tu. Yeye mwenyewe anasema kana msumbua sumbua. Nikushukuru kwa kunisikiliza. Asante.
TikTok, Capital E. Habari ulimwenguni.
Shida hii ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maji ya shida, tunaumwa UTI kila kukicha wamama sisi. Saa ingine tunaenda saa 8 za usiku kuchota maji.